Watu wengi wamekuwa wakijioverwork na kukosa muda wa mapumziko kukaa na marafiki au familia zao kubadilishana mawazo, mwishowe kupelekea maradhi kama msongo wa mawazo. Lakini kwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwake ni tofauti, na hivi ndivyo anavyotumia muda wake wa mapumziko kuwa na marafiki au familia yake.
Muda wangu wa mapumziko kwa kweli mimi mara nyingi huwa napenda kukaa na rafiki zangu na familia yangu, tunakaa kwa sababu kwa mfano mara nyingi najua kwa mfano kama nikiwepo mjini hapa huwa nakuaga nyumbani kule kwangu kule Kawe kule, marafiki zangu, ndugu zangu, tunakaa pale tunacheka, mambo kama hayo. Na mara nyingi sana kwa mfano mimi almost karibu kila siku, kwa mfano kila siku nafanya kazi zangu, lakini napofika saa 1 kamili usiku lazima niwe free. Huwa saa 1 usiku mpaka saa 2 huwa nakaa sehemu na washikaji, tunaongea, tunabadilishana mawazo, tunacheka, unajua mambo kama hayo, ili at least kuweza kuifanya akili nayo iweze kutengeneza gap kwa ajili ya kuanzia kesho, kwa sababu otherwise unaweza kwenda ukalala mzee, una mavitu mengi ukaja kupata stroke mzee. Lakini la msingi zaidi muda wangu mimi na ratiba ambayo kwamba kila siku ratiba yangu kwa mfano zamani nilikuwa ninafanya zile ratiba za asubuhi mapema, kwa mfano saa 12 nimeamka, nafanya kazi zangu na kwenda ofisini na nini. Lakini tokea nimekuwa mbunge ratiba zimebadilika kidogo. Muda ambao ninakuwa niko bungeni mara nyingi, kwa sababu vikao vya bunge vinaanza saa 3, kwa hiyo maana yake saa 2:30 lazima niwepo bungeni. Kwa hiyo yule tunalazimika kuamka saa 12. Unafanya mazoezi kidogo, ukitoka kufanya mazoezi unaoga, ukimaliza kuoga mzee unaingia kwenye vikao vya bunge. Kwa hiyo kipindi cha bunge unakuwa na ratiba ya moyo. Lakini tunapokuwa tunatoka bungeni, hasa kama kipindi ambacho siko na safari za jimboni, huwa ninaamkaga mimi kwenye saa 1:30, saa 2. Mara nyingi pale ukiamka pale unaenda kufanya mazoezi kidogo, unakaa unakunywa chai. Baada ya kunywa chai pale kuna saa 3 hivi natoka naingia ofisini kwangu sasa. Ofisi kwa maana ofisi hapa Dar es Salaam. Kiingia pale unafanya kazi zangu, hata kama hakuna jambo lolote lile ananihitaji mimi au ninayemhitaji, mara nyingi hupenda kumuita ofisini. Kwa hiyo nakaa pale mpaka kuna majira ya saa 12 hivi, saa 1 ndo natoka sasa, naenda zangu kwenye vijiwe vyangu, nakaa na washikaji tunapiga maneno. Baadaye kwa saa 3 hivi narudi zangu nyumbani, unapiga maneno pia na nyumbani, basi muda ukifika unaenda kulala.
Usisahau kulike kwenye Facebook account yetu The BeautyTZ, kutufollow kwenye Instagram The BeautyTZ, Twitter The BeautyTZ na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube The BeautyTV.